Mashindano ya mbio fupi za magari SaoHill Misitu Auto Cross ambayo yamefanyika kwa mara ya kwanza katika shamba la miti SaoHill lililopo wilayani Mufindi mkoani Iringa yamefana kwa kiwango kikubwa. Washiriki wameiomba serikali uwepo wa mashindano hayo kufanyika kila mwaka na ikiwezekana kuandaliwa mashindano makubwa ya bara la Afrika.
Kwanza kwenye njia waandaaji wameandaa vizuri, njia zilikuwa nzuri, zinachezeka na safety, yani maana usalama ulikuwa uko vizuri sana usalama, tunashukuru tumecheza salama na ndio maana tumemaliza salama. Kikubwa kwamba mashindano haya tunawashauri au mimi natoa ushauri kwa chama cha mbio za magari mkoa wa Iringa pamoja na Dar es Salaam kwamba mashindano ya Africa ya ARC yaweza kufanyika hapa tena SaoHill kwa sababu kuna njia bora na usalama mkubwa kuliko njia zingine tunazozitumia. Mimi nilikuwa ni kwenye category ya two wheel, gari za two wheel. Hapo tulikuwa tuna gari aina tatu, kuna two wheel, kuna gari za rally, alafu na kuna gari za four wheel. Kwa hiyo kwenye two wheel mimi ndo nimeongoza, nimekuwa wa kwanza, lakini kwa ujumla wa mashindano nimeshika nafasi ya 5, yani kwa ujumla wa mashindano yote pamoja na gari za rally, za four wheel na hii ya two wheel.
Tumemaliza rali yetu wote salama, tukiwa wote wazima. Changamoto zilikuwepo ambazo ni ndogo sana, lakini zote zikiwa zimetatuliwa vizuri. Ushindi nimeuchukua kwa pointi sekunde kadhaa chache tu baina ya mimi na namba 2. Vinginevyo vyote vimeenda vizuri.
Mimi kwa jina naitwa Ahmed Ali Fabri, ni mtu wa Iringa, mzaliwa wa Iringa, na nimefurahi sana SaoHill kutupa msitu wao tufanye sprint hii. Mimi nilikuwa nashauri kwamba kwa msitu huu ifanyike NRC na ARC, kwamba italeta mvuto sana ndani ya msitu wa SaoHill na washabiki wengi, na tutawaleta yani wavutaji, tutawavuta tourist wengi sana kwenye msitu huu. Mwitikio nimeupenda sana, watu wameichukulia serious, na sisi tulitegemea itakuwa kitu kidogo, lakini kwa watu walivyojitokezea imekuwa kitu kikubwa sana.
Ushauri wako ni upi sasa kwa waendesha mashindano?
Ushauri moja tu ni usalama kwanza, yaani kitu cha muhimu ni kumaliza usalama, ndio kitu muhimu. Sisi hapa tumekuja kujifurahisha na kupata experience zaidi. Kuna manavigator, mimi ndo mara yangu ya kwanza kushiriki, ni muhimu mimi kupata experience na navigator wangu na madereva wengi hapa zaidi ya 50% ni mara yao ya kwanza, ni muhimu ku gain experience.
Abdallah Muhammad Huel, na hii kwa kweli ni rali yangu ya kwanza kushiriki, na ni actually ni sprint ndogo ambaye ni nzuri kwa sisi madereva mabigina, tunapata experience ya baadaye kushiriki huko mbeleni, huwezi jua bana, maana kuna msemo hata mbuyu huanza kama mchicha. Lakini nashukuru, kitu cha kwanza nataka niseme ni nashukuru hii mchezo umeisha salama kabisa, hakuna majeruhi wala hakuna uharibifu uliotokea.
Nilikuwa ni msoma ramani miaka mingi sana. Nimejifunza hii kazi kwa miaka mingi, kwa hiyo kama kuendesha kwenye rally hii ndio mara yangu ya kwanza. So na experience, najua how to coach drivers, kwa hiyo nikatumia uzoefu wangu kufanya kile ninachokiweza. Ndio.
Wito wako ni upi sasa kwenye mashindano mengine kama haya, na watu wengi wameonyesha kuvutiwa zaidi na msitu wa SaoHill ili kufanyika mashindano ya rally mara kwa mara?
Wito wangu wa kwanza ni kwamba kwanza tutangaze utalii wa misitu. Huku utalii wa misitu kuna ekolojia, kuna mambo ya maji, kuna mambo ya fishing na vitu vingine wataalamu wanajua. Lakini wito wangu mwingine wa muhimu, michezo iko mingi. Vijana tujitume kwenye michezo. Kwa wale ambao tuna uwezo, basi tujitume hata kwenye mchezo huu wa magari. Mbio za magari ni nzuri. Kama mimi unavyoniona niko na mtoto wangu mdogo sana. Huyu mtoto ana miaka 6, lakini nataka ajue mchezo ni nini. Kwa hiyo nawashauri vijana tupende michezo, kwa sababu michezo pia ni ajira. Ajira sio lazima upate ajira serikalini. Yaani usilalamike maisha magumu. Ajira ziko nyingi sana. Hata kwenye michezo pia kuna ajira. Na pia tumuunge mkono Rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Mama Samia Suluhu Hassan.
Kweli wito wangu kwa serikali ni kuandaa mazingira kikamilifu, kwa sababu kama leo nimeona wadau mbalimbali wamependa hizi barabara zetu, wamependa rali ifanyike ndani ya msitu, kwa sababu ukiangalia nje rali zinafanyika sana kwenye misitu, sio kwenye barabara za lami, ni kwenye misitu. Na kwenye shamba la miti SaoHill kuna barabara zote zinazofaa kwa ajili ya rali, na pia vile vile wamezipenda. Washiriki wa leo wote wamezipenda.
Na wanataka mashindano mengine ya kitaifa na ya Afrika kwa ujumla yafanyike shamba la miti SaoHill. Kwa kweli nawahamasisha wanawake wenzangu kushiriki kwenye mashindano haya.
Madereva na makondakta tuingie kwenye magari yetu, turudi tukamalizie ngwe ya lala salama.
Kwanza ni mazuri, kingine yanakupa ujasiri. Mimi mwenyewe nimependa, yani kwanza najisikia nimepata ujasiri tofauti na mwanzo nilivyokuwa.
Ni wakati wa lala salama sasa, turudi kwenye maeneo yetu ya kujidai.
Kingine unapata mafunzo kabla ya kuingia huku, unapata mafunzo mbalimbali ndio unaweza kujiunga kwenye mashindano haya.
Wakati huo.